Mungu ni mkubwa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Buheti anamshukuru Mungu, anafurahi. Bwana
Mi sina cha kuongea zaidi ya kumshukuru Mungu guys.
Bwana, mnamsikia dada yangu Esha Buheti anavyoshukuru?
Tufanye kazi na tukumbuke kusaidiana, kuwasaidia wenye uhitaji. Tumtolee Mwenyezi Mungu pia. Unapomtolea Mwenyezi Mungu chochote unachoomba utapewa. To be honest, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, amekuwa akinifanyia jambo kubwa kwa wakati ambao anautaka yeye. Mimi ni mwingi wa subra, lakini QFK mnanidai.
Ah, nashukuru sana dadangu. Mimi
Okay, gari QFK ameweka wazi gharama ya hii gari milioni 70.
Hii ni
Imekuchukua muda gani labda kuwekeza kidogo kidogo mpaka kufikia kuipata leo hii?
To be honest, ni mwaka mmoja nimepambana ndani ya mwaka, nimefanya kazi na makampuni mengi sana. Nilikuwa nikipewa hela huwa na save na mume wangu, nikawa tunashauriana, kuna vibiashara tunafanya na yeye anapokusanya huko akipata tuna save pamoja. Unajua sisi tukiamua kufanya kitu hatukurupuki. Yaani hatufanyi kwa sababu fulani amefanya. Tunafanya kwa sababu tunajiweza. Hapa pana tunaweza, hapa hatuwezi. Kwa hiyo yani sisi binafsi au niongelee mimi binafsi ni mtu ambaye huwa naweza kudunduliza hela, na nikikwambia mfano mwakani mimi nataka kununua labda Fortuner, basi nakwambia kweli mwakani nitanunua panapo uhai, labda nife.
Okay.
Ni mtu ambaye huwa sina, mimi hamnikuti kwenye masherehe ovyo, hamnikuti kwenye makusanyiko ya watu wengi sana. Yaani mimi sio mtu wa kupenda kutumia gharama zangu for nothing. I want to use my money for something. You understand? Yeah.
Ukisema kudunduliza, kwa sasa hivi imechukuliwa kwa taswira nyingine mara baada ya tukio la Nicole kutokea. Kwako wewe QFK ulimwamini vipi, lakini pia kwa hili ambalo lilitokea kwa Nicole, mambo ya kudunduliza watu kumwamini yeye kwa sababu ni ya mtu maarufu, lakini pia mwisho wa siku kusepa na pesa za watu, kwako kauli yako ikoje?
Mimi kwanza sijui kuhusu issue ya Nicole, na sidhani kama uko hapa kwa ajili ya kumuongelea mtu. Tupo kwa ajili ya kuiongelea QFK pamoja na Buheti House of Food au Esha Buheti. Kwa hiyo nahisi tu focus sana kwenye jambo hili, sitamani kumuongelea mtu.
Anachomaanisha labda nimsahihishe kidogo. Ulimwamini, kumwamini sasa kwenye kumwamini.
Yes, ulimwamini vipi?
Kumwamini sasa.
Nimeshakwambia nimeaminishwa na watu ambao nawaamini. Isa Azam na Doto Magari ni watu ambao ni kama familia kwangu. Kwa hiyo wao ndio wame kaka, usiache kuwashukuru hao watu.
Nawashukuru sana dadangu.
Bila hao sisi tusingekuamini, na nakuahidi kupitia sisi utapata wateja wengi sana mpaka utasema basi.
Yaani nawashukuru sana.
Esha, la mwisho kwa QFK na watu pia ambao watamani pia kuagiza magari na QFK.
Wasimuhofie. Na by the way, katika mchakato ambao tunaendelea, bosi, nitangaze kwamba mimi ni balozi au muda bado?
Mtangaza balozi wa kudumu wa QFK Motors. Dada Esha Buheti ni balozi wa kudumu wa QFK Motors kuanzia leo rasmi.
Guys, mimi rasmi ni balozi wa QFK Motors.
Rasmi.
Kwa hiyo kama kutatokea changamoto yote baada ya mimi kukabidhiwa gari hivi na mtu akapata changamoto, basi asisite kunicheki mimi.
Sasa.
Yeah.
Yes.
Lakini kwa kaka sina wasiwasi. Binadamu labda umauti umkute ndo anaweza akapata shida, lakini akiwa hai kanyooka.
Boss, kuna lolote la mwisho? Bwana, mimi kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ndo amesababisha tuwepo hapa leo. Pumzi ndo anatupa yeye, lakini pia namshukuru dadangu Esha Buheti kwa kutuamini QFK Motors.
Mashallah.
Wauzaji wa magari hapa Tanzania ni wengi sana, wengi kweli kweli, lakini dadangu Esha akasema no, mimi naichagua QFK Motors na leo tumetimiza ndoto zake. Dada Esha Buheti, mimi nakushukuru sana dadangu, Mungu akubariki
Na mimi nakushukuru
Na huwa juu tena.
sana, Mungu akubariki sana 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 sana.
jamani, na huku najiangalia.
Washa gari yako hapo, washa gari yako.